Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Sikia hii, sikia hii. Karibuni sana Wanavumbua TV katika kipindi kingine hiki cha michezo, michezo ambayo tunaangalia vitu vilivyotokea na vilivyotufikia sasa hivi muda huu ambao naongea na nyie hapa nikiwa katika ofisi za Vumbua TV. Mimi ni Fabidigo TV, mimi ni Fabidigo katika Vumbua TV ambaye natoa habari zilizo kuwa za ukweli na uwazi ambazo zimetokea sasa hivi muda huu baada ya sisi hapa kuangalia yale ambayo yametufikia kwa muda huu. Kitu hiki usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze habari zetu ziweze kukufikia popote pale ulipo wewe na uweze kuelewa haya tunaoongea. Yeah, habari za Niyonzima bado zimekuwa habari za mjini hapa Dar es Salaam. Zimekuwa habari za mjini hapa Dar es Salaam baada ya Niyonzima kuonekana kwamba alicheza Yanga afu kaenda Simba Sport Club. Hapo vile vile sasa hivi ametia mguu Yanga Sport Club kwa ajili ya kumalizia soka lake na akijitia kitanzi ya kusaini miaka mitatu ambayo amesaini kwa shilingi milioni kadhaa. Sasa habari hizi tunawaambia nyie ambao ndio wasikilizaji wetu wa Vumbua TV. Katika habari hii imeunganishwa na au tumeinukuu kupitia maneno ya Niyonzima alivyokuwa anaongea kwa nini yeye anapenda kustafia Tanzania na kwenye klabu ya Yanga sio timu nyingine. Alisema yeye ni kama anaangalia dhamira zake na kuangalia jinsi gani moyo wake utapenda kucheza kwenye klabu fulani. Alafu kitu kingine anaongelea kwamba muda umeshaisha, ngoja afurahishe wana Yanga waliompenda zaidi kuliko wengine. Yote kwa yote hayo yamekuwa ni maneno ya Niyonzima, ni maneno ya Niyonzima ambayo sasa anatakiwa yeye Niyonzima awe gumzo hapa Tanzania. Amejitia kitanzi baada ya kuonekana kwamba ameenda kusaini Yanga miaka miwili, miaka mitatu, no, miaka mitatu ya kumalizia soka lake la mpira, sababu sasa hivi ana miaka 34 ila amesaini miaka 30, amesaini miaka mitatu ambaye 34 jumlisha 3 itakuwa atastaafu akiwa na miaka 37. Sasa katika habari hizo Wanavumbua TV, sisi tukiwa na nyie muda wote tukiwaambia habari za Niyonzima, hatuna mengi zaidi ya kusema. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini yote kwa yote, Msola na Mkwasa wameongea kwamba upepo wa Niyonzima utaifanya Yanga kurudi katika morali. Upepo wa Niyonzima utaifanya Yanga warudi katika morali, morali ya kucheza mpira kama ilivyokuwa Yanga kipindi cha Manji. Yeye amesema hivyo kuwa kuna wachezaji wanarudisha morali ya wachezaji wenzao jinsi wanavyocheza uwanjani. So, kuja kwa Niyonzima kutamfanya.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.